Lakini pia siamini sana kwa awards, na mimi mwenyewe sijapenda kuparticipate kwa awards zote. Kwa sababu gani? Ziko na kuna vitu ambavyo sioni kama viko sawa, because awards zimeandaliwa category, Manu Bayaz amewekwa na msanii mwingine mwingine mwingine, lakini naona ile voting process yategemea ni nani ambaye itaenda extra mile kuuza sera zake kwa mashabiki ili apigiwe kura. So utapata maybe Manu Bayaz amewekwa na wasanii wakubwa na wasanii ambao ni underground. As long as mtu ako na familia, ako na watu wengi ambao anaweza kuwashawishi wampigie kura, akapata kura nyingi, yeye ndiye anakuwa the best male artist of the year. Do you think it makes sense?
Hata kama yani labda inaweza kuwa labda hata sio bora kama ule mwingine, lakini juu ana familia kubwa.
Yeah, labda sio bora, lakini ako na familia kubwa ambao wanamsupport kusukuma zile voice zake. Ama tuseme mimi naweza kuwa si mtu wa mitandaoni. Kwa mfano nakupatia tu mfano wa Jimmy Ngala. Jimmy Ngala ni msanii wa zamani, ni mkongwe sana, lakini si mtu wa mitandaoni kabisa. So as in Manu Bayaz akawekwa na Jimmy Ngala, because mimi napenda mitandao sana, nasukuma vitu zangu mitandaoni. Na pia niko na followers wengi sana pale kwa Facebook page yangu. Nitapigiwa kura nyingi sana kushinda Jimmy Ngala. Je, inamaanisha Jimmy Ngala, Manu Bayaz ni bora kuliko Jimmy Ngala? Si kweli. So naona hizi awards si kitu ambacho mimi nimekikumbatia. Unless kubadilishwe mfumo wa kuzifanya, lakini kama ni venye zinafanyika sasa hivi, mimi sioni kama naweza participate kwa awards zote.
Inakuwaje hapo? Kwa safi kabisa bana, hii ni Shampuz Media of course, kama kawaida kila siku tupo street kuhakikisha kwamba tunakuletea story ambazo of course zina trend na story ambazo lazima zikufikie. Na leo hii of course tuko ndani ya kienyeji, na leo kuna mziki ambao unafanyika ama leo kuna sherehe fulani ambayo of course tumekuwa tukiisubiri kwa hamu na gamu, ambayo Hosini Band watakuwa na perform, Msenangu Band watakuwa na perform, na pia by the way guest akiwa ni Freshly Mwamburi. Lakini leo nataka nipige story na Manu kabla hajaingia stage, atuambie anakuaje. It's been long hatujapiga story, hatujaonana, mambo ni mengi sana. Inakuwaje Manu?
Poa sana, vipi?
Shughuli zikoje?
Nashukuru Mungu. Yeah, tuko salama kabisa.
Hongera sana maana naona tunapambana, mwaka ni mpya bado na unaelekea umefika katikati, lakini tunaona bado mapambano yanaendelea. Shughuli so far zikoje?
Shughuli ziko fiti. Tunapambana studioni, tunapambana kwa performances. Mambo mengi tunafanya, videos, tulikuwa tumeahidi mashabiki zetu tunaachilia videos. Unfortunately hatuja fulfill, lakini ni sababu ya mipango, mipango ni mingi, kazi ni mingi. Yeah, lakini very soon tutaanza kuachilia videos pia.
Okay.
Yeah.
Juzi tulikuwa tunasherehekea Manu Bayaz at 40.
Yeah, sure.
Mwanzo hatukupata nafasi kuja huko, lakini tunafurahi tumeonana nawe leo. Labda kama ukiwa na kumbukumbu, ilikuwaje mwanzo?
Hi, Biz at 40 ilikuwa very successful. Ilikuwa event moja ambayo tulipangilia muda mrefu. Ile event tulitangaza kutokea mwaka jana mwezi wa 11, 12, na nafikiri ilisaidia pakubwa sana juu ilikuwa event ya kipekee, watu walichangamkia, ilikuwa ya kufana sana. Yeah.
Ni kitu gani ambao uko proud nacho by the Manu Bayaz at 40?
Kuna vitu vingi ambavyo nimeweza kuviafikia sasa hivi. Kwa mfano niko na logbooks kadhaa.
Kweli ni mzuri hiyo by the way.
Yeah, na pia niko na title deeds kadhaa. Yeah. So ni vitu ambavyo nilikuwa nimetamani kuwa navyo na kiukweli Mungu amebariki nimevipata. Japo mwanadamu ukiwa na baiskeli utatamani gari, ukipata gari unatamani ndege, hivyo. So nashukuru kwa Mungu mahali amenifikisha. Na natarajia kufanya mambo makubwa because kama mnavyosema kwamba maisha huanza at 40, ndo nimeanza maisha rasmi, ndo maisha yameanza rasmi.
Ndio yameanza rasmi sasa.
So natarajia kuachieve mengi zaidi ya venye nimeachieve sasa hivi. Yeah.
How does it feel kwa hiyo level fourth floor? Sisi tunaelekea huko, tunakuja.
Fourth floor inakaa fiti, iko very cool, lakini pia iko na majukumu mengi because ni miaka ambayo kitaalamu wanasema ni unafaa uwe umeachieve mambo mengi. Kama ulikuwa unataka kutembelea gari, uwe umeshapata. Kama ulikuwa unataka nyumba, uwe ushajenga. Kama ulikuwa unataka yale maisha ambayo ulikuwa unatamani kuishi, uwe umeshapata kila kitu.
Piga hatua fulani.
So unatulia uanze kuachieve yale madogo madogo ambayo hujayapata, lakini yale main kama nyumba, gari, maisha fiti, kazi, huo umeshayapata. Kiukweli bado sija achieve kikamilifu, lakini pia siwezi lalamika mahali nipo sasa hivi. Yeah.
Kitu gani kimoja ambacho una regret by the way, kwa hiyo miaka yako 40 ama kwa hiyo kazi yako ambayo umekuwa ukifanya, una kitu ambacho una regret, unatamani labda siku moja mimi ningerudi nyuma, ningerudisha time nyuma, ningekirekebisha kisije kikapita? Una regret?
Definitely kuna mambo ambayo nimeweza kuyafanikisha sasa hivi ambayo ndugu zetu, marafiki zangu wengi wameachieve wakiwa kwa umri mdogo. Lakini sio kitu ya regret kwa sababu najua kabisa kwamba riziki ni Mungu anapeana na anapeana kwa wakati wake. Kwa hiyo nafikiri kila kitu kimefanyika kwa wakati wake.
Au sio?
Yeah.
Okay, juzi ulikuwa umeenda Coco na of course ukawa umeweka post fulani, ukawa unaambia mashabiki zako wa kuuliza maswali. Kuna maswali nataka niulize, kuna maswali mengi sana ambayo uliposti Facebook. Nataka niyasome mawili matatu alafu tujibu kwa haraka haraka. Kuna kama moja ilikuwa inasema, mimi nakwambia, kindly try to advise hawa ma content creator wa Kilifi. Wanatafuta kiki zenye hazina maana, kupondana daily kwa mitandao. Wewe kama ndugu yao mkubwa, waelimishe kidogo, waige mifano ya wenzao kutoka Central.
Maybe huenda ikawa hiyo ni mbinu ya kupata followers. So mara nyingi content creators huwa hawafanyi vile kwa kwetu wanagombana kiukweli. Huwa ni mbinu ya sometimes sisi, because watu wana fail to understand kwamba hata wasanii pia ni content creators. Chenye tunafanya ndio utunge kitu upeleke studio kwa record, huwa ni content ume create. So mara nyingine huwa kuna vitu zinafanya kuundwa ili kwamba zilete joto katika industry, zilete sanaa iwe imechangamka. So nafikiri ni mbinu tu, lakini watu hawafai kuchukulia serious sana. Kwa mfano ukiona, nikupatie mfano kama kinachoendelea sasa hivi between Kenya na Tanzania ni kama ni joto fulani linaleta conversation between sisi na wale ndugu zetu. So ukichukulia personal na mtu afeel like ako offended, basi wewe ndio uko na matatizo. Lakini sisi wenyewe tunafikiri ni undugu tu, ni kama ni friendly game, lakini hakuna chuki yoyote.
Unaamini katika kiki?
Yeah, sometimes kuna kiki ambazo ni za manufaa na kuna kiki ambazo ni za kipuzi,
Mimi sijaona post yote, sijaona ukiingia kwenye kiki.
kwa sababu sijapata sababu ya kufanya nifanye kiki, because naweza fanya kiki, maybe kuna kazi nataka kuachilia, ni create kitu ambacho kitafanya ile kazi. Ningepata idea ya kiki fulani ambayo inaweza kufanya kazi yangu i boost, ipate boost ya kama 50% na zaidi, naweza kuifanya, because chenye unafanya chochote lazima kiwe kinakujenga. Kama ni kitu cha kubomoa, then achana nacho. Yep.
Okay, swali lingine anasema ni msanii gani mdogo wa Bango mwenye wajivunia naye umemshika mkono na ametoka pia naye anajitafutia kivyake? Naona uli reply ukasema Lenny Kid Kenya.
Nilisema
Naona hapa uli reply ukasema Lenny Kid Kenya, kama yupo yeye mwenyewe ata appreciate nikisema mimi nitakuwa kujisifia na sio poa.
yo, yeah, nilikuwa namjibu Lenny Kid, nikamwambia
Okay. Oh yeah. Oh yeah.
kwamba kama kuna msanii ambaye ana feel like Manu Bayaz amemshika mkono akamuinua, yeye mwenyewe ndiye anafaa kusema kwamba mimi Manu Bayaz alinishika mkono hapa akanipeleka hapa, sasa nimekuwa mtu fulani. Lakini mimi mwenyewe nikianza kujipiga kifua kama fulani nilimuinua, itakuwa ni kujigamba na si jambo zuri. Yeah.
Manu Bayaz, nipe siri ya kukaa miaka 40 bila kuchapa na kuzeeka.
Mimi mbona mimi naona nimezeeka tu. Naona kama niko vile inafaa kwa miaka yangu hii. Yeah.
Lakini wanataka kujua siri ni gani? Hivyo hivyo wanakuona bado hujazeeka.
Kujiweka vizuri, unapiga mazoezi, unavaa vizuri, unakula vizuri, just eat healthy na uache vitu mingi mingi, TAKATAKA, unakula vitakataka mingi, madawa madawa hivyo, unachana nazo. Unaishi fiti, yeah.
Okay. Mbona unapenda kuvaa kofia? Sana.
Niliamua tu kuchange muonekano. Yeah.
Okay.
Yeah.
Mnatumia njia gani ya kujimarket? Juu naona muziki wetu wa nyimbo za kipwani umebaki sana hapa Coast, ili hali zile za wenzetu zinatembea nje ya nchi.
Okay, tunatumia sana mitandao. Nafikiri nyimbo zetu nyingi ziko mitandaoni sasa hivi. Unlike zamani watu walikuwa hawajafahamu mitandao ni nini, unaelewa. So sasa hivi at least ukiachilia kazi yako watu wanaweza kuifuata haraka haraka kule YouTube, Boomplay na mitandao mingine ya kijamii. Kama zamani ilikuwa kidogo, ilikuwa iko analog. Yeah. Because ilikuwa tutoe muziki tuweke kwa ma CD, tuzungushe mtaani, tuuze kwa maduka. Sasa hivi kumechange, tumekumbatia mitandao na mitandao imetusaidia sana. Palipobakia pia mashabiki watusaidie pia kutusupport, muziki wetu uende hatua nyingine zaidi. Lakini tunafanya kadri ya uwezo wetu ku make sure muziki wetu unatoka Coast region uvuke upande ule mwingine.
Swali la mwisho, labda kwa nini uliamua kufanya bango na sio mziki huu mwingine, labda wa kizazi kipya, labda mziki kama bongo nini na nini, mbona bango?
Sikupanga kufanya mziki huu wa bango ama bango nzele ama nzele flavor. Nilijipata tu kwa sababu mimi nikianza mziki nilianza na gospel, nikafanya gospel album. Of course, kwa sababu nilikuwa naanza, sikuwa mbunifu sana, haikufanya poa. Okay, ukija kwa wenzetu wa gospel wanasema ni ministry, so hawawezi sema kwamba haikufanya poa because as long as inabariki mtu, inahubiria mtu, hao ni sawa. Lakini kivyangu mimi naona kama haikufanya vizuri. Hadi siku moja nikaamua kufanya wimbo mmoja wa Faith na Mwameri ambao nilikuwa nimetungia rafiki zangu walikuwa wanafanya harusi yao. Nikafanya surprise ya hiyo song Faith na Mwameri, wakapenda, na kwa sababu ni harusi wimbo ukachezwa, watu wengi wakasikia. So kila mtu akataka kujua ni nani ametunga huu wimbo because si flavor ya Mzee Ngala, si Jimmy Ngala, si Chilibasi. So yeah, watu wakasema ni Manu Bayaz, ni kijana, ni majirani zangu nyumbani, ni kijana wa pale kwa Mtume, ni kwetu nyumbani. So nikaanza kutafutwa, mtu akiwa na shughuli yake, yule aliyetunga ile nyimbo ya Faith na Mwameri, tunataka tutungie nyimbo yetu. Nikaanza kupata kazi. So polepole nikahama kutoka kwa gospel, nikaanza kutunga nyimbo za matamasha kama harusi, birthdays, mazishi, ndo nikaingia huko. Lakini si eti nimeacha kufanya nyimbo za injili. Hata sasa hivi nikipata muda huwa nafanya pia.
Kwa hivyo tarajie miaka fulani nakuja kuja hivi utafika mahali utulie, urudi kwa gospel rasmi.
Si eti nirudi hapa nafanya biashara, kule ni kumtukuza Mungu, ni kumsifu Mungu.
Ushaifikiria hivyo? Biashara.
So zote nazifanya kwa wakati mmoja. Hapa nyuma tu nafikiri mwezi uliopita ama miezi miwili iliyopita niliachilia ngoma ya gospel. Style ni hii lakini message ni ya gospel kabisa. Yep. So nafanya zote kwa wakati mmoja.
Kwa hivyo kanisani Manu akiitwa apige performance, hola anaingia.
Naenda, yeah, naenda kabisa.
Au sio? Nakubali sana. Leo kwenye stage moja pia na Freshley Mwamburi. By the way, mshakutana? Mara ya kwanza.
Mara kadhaa tumefanya performance na yeye. Nafikiri hii leo ni performance ya tatu. Ya kwanza ilikuwa Danka, ya pili wa pale hii ya juzi kwa MBZ 40, it's not MBZ 40. Kuna nyingine hapo nyuma nafikiri ilikuwa ni ya Easter, around Easter hapo 20th, Tukafanya naye tena, alafu hii ni show yetu ya tatu.
Okay.
Yep.
Leo unaambia je mashabiki wako? Pia of course umetuambia kwamba video kuna mambo yamekuwa mengi sana lakini zinakuja.
Yeah, zinakuja.
Kuna wengine wanauliza video ya Moi inakuja lini, lakini hope vile umesema zinakuja, mambo ni mengi sana. Mashabiki zako unaambiaje?
Waendelee kutusupport. Sasa hivi tumekaa sana bila kuachilia ngoma mpya ama video mpya, lakini tunawaandalia vitu vizuri kwa sababu haina maana wewe unatoa nyimbo kila wiki na haziendi popote. Better nikae miezi 3 4, lakini niachilie kitu cha maana. So tunawaandalia vitu vizuri, endeleeni kutusupport pale YouTube, tafuta Manu Bayaz, pale Facebook, pale Instagram na kila social media handle. Mtu support, kindly support us, subscribe kwa channel yangu ya Manu Bayaz. Ukisubscribe umenipatia support kubwa sana ili kwamba ngoma yote ninaashiria pale unakuwa wa kwanza kuipata. Yeah.
Nilikuwa nafanya mahojiano na Baditora, of course rafiki yako sana, na akawa anasema kwamba yeye anaamini yeye ndo msanii bora sana hapa na ndo anapiga performance nyingi sana, kwa sababu kuna awards ambazo zipo zinakuja za Malindi Music Awards, na akawa anasema kwamba yeye anastahili kwa sababu yeye ndio msanii bora zaidi na ndo msanii anayepiga mziki zaidi na ndo ana wafuasi wengi zaidi.
Yeah. Okay, nafikiria ubora wa msanii anaotambua ni shabiki mwenyewe, kwa sababu naweza sema ni bora, lakini je, shabiki anasemaje? Because shabiki ndiye consumer wa products zetu. Sisi tunapika, tunapatia shabiki anakula. So yeye shabiki ataamua kama ni nani bora, ni Manu Bayaz, Baditora, Bavyombo, Chilibasi, Jimmy Ngala, Mzee Ngala. Shabiki mwenyewe ataamua. Lakini pia siamini sana kwa awards, na mimi mwenyewe sijapenda kuparticipate kwa awards zote. Kwa sababu gani? Ziko na kuna vitu ambavyo sioni kama viko sawa, because awards zimeandaliwa category, Manu Bayaz amewekwa na msanii mwingine mwingine mwingine, lakini naona ile voting process yategemea ni nani ambaye ataenda extra mile kuuza sera zake kwa mashabiki ili apigiwe kura.
So utapata maybe Manu Bayaz amewekwa na wasanii wakubwa na wasanii ambao ni underground. As long as mtu ako na familia, ako na watu wengi ambao anaweza kuwashawishi wampigie kura, akapata kura nyingi, yeye ndiye anakuwa the best male artist of the year. Do you think it makes sense?
Hata kama yani labda inaweza kuwa labda hata sio bora kama ule mwingine, lakini juu ana familia kubwa.
Yeah. Labda sio bora, lakini ako na familia kubwa ambao wanamsupport kusukuma zile voice zake. Ama tuseme mimi naweza kuwa si mtu wa mitandaoni. Kwa mfano nakupatia tu mfano wa Jimmy Ngala. Jimmy Ngala ni msanii wa zamani, ni mkongwe sana, lakini si mtu wa mitandaoni kabisa. So as in Manu Bayaz akawekwa na Jimmy Ngala because mimi napenda mitandao sana, nasukuma vitu zangu mitandaoni. Na pia niko na followers wengi sana pale kwa Facebook page yangu. Nitapigiwa kura nyingi sana kushinda Jimmy Ngala. Je, inamaanisha Jimmy Ngala, Manu Bayaz ni bora kuliko Jimmy Ngala? Si kweli. So naona hizi awards si kitu ambacho mimi nimekikumbatia. Unless kubadilishwe mfumo wa kuzifanya, lakini kama ni venye zinafanyika sasa hivi, mimi sioni kama naweza participate kwa awards zote bado.
Shukrani sana kwa muda wako na kila laheri kwa performance yako, na asante sana kwa kila siku tupatia nafasi. Najua sometimes tunakuchokesha, lakini hivyo hivyo ndio chakula hiki.
No worries, no worries bro. No worries. Tunawapenda sana pia. Thank you.